Kwa hiyo tuna huduma pia, tukiwapokea tukai nao hivi hivi, tunajitahidi kuangalia ni namna gani tunaweza kuwaunganisha na familia. Basi inapojulikana kwamba kuna familia, tunafanya jitihada za kuwaunganisha na familia, wanarejea kwenye familia zao. Lakini walio wengi wanakuwa wanapitia kwenye mazingira magumu. Tunafanikiwa kwa asilimia kidogo sana kuwaunganisha, kupata wale ndugu angalau wakarejea kwenye familia, kwa sababu ni vizuri zaidi mtu alelewe kwenye familia yake kuliko kukaa kwenye kundi kama hii. Kwa hiyo tunazingatia sana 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 kuhakikisha kwamba watu tunaokaa nao ni kweli hawana msaada wowote ule ambao wanaweza wakarejea kwenye familia.
Binafsi madamu anafahamu hapa kwamba mimi binafsi hapa nimekuja, nadhani hii ni kama mara ya 4, na kila ninaposikia kuna ugeni, kwa sababu mimi mwenyewe ni mzaliwa wa Bukoba vijijini, lakini pia ni kiongozi kwenye sehemu hii, huwa nawiwa angalau basi nishirikiane na wale ambao wanakwenda kuwaona wazee wetu. Kwa hiyo binafsi ni washukuruni kwa kunipa nafasi hii, na tuendelee kuwaombea wazee wetu, tuendelee kuwashika mkono, kwa sababu wazee hawa wana mahitaji mengi sana. Ni vile tu hatujapata taarifa ya kituo, pengine walisubiri labda wajue wageni ni kina nani, wamekuja na nini, lakini kituo kina mahitaji mengi sana. Na sisi huwa tunaamini kwamba tunapokuwa tunakuja, na bahati nzuri wako ndugu zetu hawa waandishi wa habari, wanapotoa habari hizi inaendelea kujenga hamasa kwa watu wengine ili waendelee kuja kwa wingi, kwa sababu tunajua kwamba kituo hiki kama alivyosema afisa hapa kipo chini ya uangalizi wa serikali, chini ya wizara inayohusika na masuala yanayohusu wazee. Lakini tunafahamu kwamba serikali peke yake haitoshi, na sisi kama wadau, sisi kama watu ambao tunatoka katika maeneo haya, tutakiwa tufanye hima ili kuhakikisha kila mtu pale anapoweza kujishika basi ajishike kwa ajili ya kurudisha furaha na tabasamu kwa wazee wetu hawa, kwa sababu humu wako wazee ambao changamoto yao ni uzee, lakini wako wengine ni wagonjwa. Nadhani madam atatueleza. Kwa hiyo ziko changamoto nyingi ambazo mi naamini kwa kushirikiana, kwa kuungana pamoja tuna uwezo wa kuendelea kuzitatua. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi ya kuwashukuru, na nitaomba baadaye kama itawezekana na mimi niwe mwanachama wa Bukoba Homeland ili tuendelee kushirikiana pia kwa mambo mengine mazuri yanayoigusa jamii na yanayorudisha tabasamu kwa jamii. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana na Mungu awabariki sana. Asante.